Sema ataacha hivi karibuni na kwamba kombe la dunia la mwaka ujao bila shaka litakuwa la mwisho kwake kucheza. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Leila Muhamed. Msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, lakini pia kupitia redio shirika mbalimbali kama Radio 1 na Radio Free Africa nchini Tanzania, Radio Lira na Radio Kitara nchini Uganda, Nyota FM na Gulf Radio nchini Kenya na Lizadeel Radio na Radio Muungano Beni huko DRC. Jioni hii ya tarehe 29 Disemba 2025. Uko nami Caro Robi, karibu sana. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Marekani inatoa hakikisho la kiusalama kuikinga nchi hiyo dhidi ya ubabe wa Urusi kwa miaka 15, lakini kiongozi huyo wa Ukraine anataka hakikisho la muda mrefu zaidi ya hiyo miaka 15. Rais Zelensky anasema bila hayo vita vya Urusi nchini Ukraine havitachukuliwa kuisha na Urusi ima itasalia kuwa kitisho kwa Ukraine. Zaidi na Sarafina Robi.
Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanasema wameweza kuafikiana kuhusu kumaliza vita vya Ukraine katika mazungumzo huko Florida, ila hawajaweza kuafikiana katika masuala machache yenye utata. Marais hao wa Marekani na Ukraine walikutana nyumbani kwa rais wa Marekani Donald Trump huko Mar-a-Lago kujadili mpango wa amani uliofanyiwa marekebisho ukiwa na sehemu kadhaa muhimu ambazo Urusi tayari imekataa. Leo hii siku ya Jumatatu, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Marekani imetoa dhamana ya usalama kwa kipindi cha miaka 15. Trump alikuwa amesema makubaliano kuhusiana na hatua hii yamekamilika kwa asilimia 95. Ila ni masuala machache yamesemwa kuhusu mustakabali wa eneo linalopiganiwa la Donbas la Ukraine ambalo Urusi inataka kulidhibiti. Urusi kwa sasa inadhibiti takriban asilimia 75 ya jimbo la Donetsk na baadhi ya 99 ya Luhansk ambapo ni jirani. Majimbo hayo mawili yanajulikana kwa pamoja kama Donbas. Akizungumza na wanahabari baada ya mazungumzo hayo, Rais Trump alisema makubaliano kuhusu Donbas bado hajatatuliwa, lakini kuna uwezekano. Hatima yake imekuwa kikwazo kikubwa wakati wote wa mazungumzo, huku Urusi ikiwa haipo tayari kuafikiana kuhusu lengo lake la kupata udhibiti wake kikamilifu. Leo hii siku ya Jumatatu, Kremlin ilisema tena kuwa Ukraine inapaswa kuondoa wanajeshi wake kutoka sehemu ya Donbas Kiev.
Katika mji wa mashariki wa Uvira, likisema kuwa hatua hiyo imefuatia ombi la Marekani. Mamia watu wamehudhuria mkesha katika eneo la mapumziko la Uswizi la Crans Montana baada ya makumi ya watu kuuawa kwa kuungua moto kwenye baa wakati wa sherehe za mwaka mpya. Maafisa wa Uswizi wanasema takriban watu 40 wamefariki na wengine 115 kujeruhiwa. Walioshuhudia wanasema moto huu ulisambaa kwenye baa hiyo iliyojaa watu ndani ya sekunde chache na hivyo kutoa mwanya mdogo sana wa watu kuweza kukimbia. Chanzo chake kinachunguzwa, lakini mamlaka inachukulia kama ajali na sio shambulio. Na meya wa jiji la New York Zohran Mamdani ametoa hotuba yake ya uzinduzi na kuahidi kurejesha uaminifu na kuwatumikia wote. Katika hotuba yake katika ukumbi wa jiji, amesema kuwa New York haitakuwa simulizi ya jiji lenye matajiri dhidi ya masikini. Amesema utawala wake utaongoza kwa upana na kwa ujasiri na kuongeza kuwa hautaogopa changamoto. Mamdani ndiye meya wa kwanza wa jiji hilo Muislam na mwenye asili ya Asia Kusini. Mwanasiasa huyo wa mrengo wa kushoto alikuwa mshindi asiyetarajiwa katika mchujo wa meya wa jiji hilo na akashinda uchaguzi wa Novemba. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na Martha Saranga. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika na kwenye tovuti katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania unatupata moja kwa moja kupitia CGFM, visiwani Zanzibar ni Zenji FM, Kenya ni Count FM. Ukiwa Uganda tusikilize kupitia Voice of Muhabura, na iwapo upo DRC tegea sikio kupitia Redio Muungano Beni. Matangazo haya vilevile tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook kwa BBC Swahili. Andika ujumbe wako pale na tukipata wasaa tutausoma moja kwa moja. Msikilizaji, asubuhi ya leo nahodha wako ni mimi David Nkya. Karibu. Marekani imeitaka China kusitisha shinikizo lake kwa Taiwan baada ya Beijing kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi siku mbili kuzunguka kisiwa hicho kwa lengo la kuongeza tishio. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema mazoezi hayo yameongeza mvutano katika eneo hilo bila ya ulazima na badala yake katika kuitaka China ifanye mazungumzo. Taipei imelaani hatua hiyo na kusema ni uchochezi mkubwa. Taiwan inajitawala lakini Beijing inadai kwamba ni yake.
Akizungumza na waandishi wa habari katika makazi yake huko Florida.